Anauliza muulizaji kwa kusema, mimi ninaishi mahali ambapo sina majirani Waislamu, wako mbali sana na mimi. Je, ikiwa nitachinja mnyama kwa siku ya Idi au sadaka, ni lazima nigawe kwa wale Waislamu walioko mbali au inatosheleza hata kuwapa majirani japo kuwa si Waislamu? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Kana Jibrilu alayhi salam yusi Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam bil ihsani ila aljari hatta dhanna ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam bi anna aljara sayarithuhu. Jawabu ni kwamba alikuwa Jibril alayhi salam akimuhusia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu jirani, mpaka akadhani kwamba jirani huenda akawa na haki ya kurithi. Na ujirani umehusiwa katika masala mengi sana, na ujirani ni sehemu katika haki. Wa ati dhal qurba haqqahu, na mpe kila mwenye ukaribu ukaribu wake. Waljari dhil qurba waljari ljunubi, zote ni katika masala ya majirani waliokuwa ni wa mbali na majirani waliokuwa ni wa karibu, jirani ndugu na jirani aliyekuwa si ndugu. Kwa hivyo katika hali kama hii, ikiwa wale majirani Waislamu wako mbali sana kiasi ambacho yashuqu alaika alwusulu ilayhim, inakuwa ni vigumu sana kuwafikia, ni mashaka makubwa kuwafikia. Wa kana hunaka jarun ghairu muslimin ghaira annahu ghairu muharibin lilislami fa innahu yajuzu i'ta'uhu min as-sadaqa. Na ikawa una jirani ambaye si Muislamu lakini si mwenye kuupiga vita Uislamu na muhitaji wakati ule, basi kumpa huyu jirani ni aula, kwa sababu yupo karibu yako na anahitajia zaidi, lakini yule yuko mbali zaidi na huenda ikawa hahitaji zaidi kulikoni huyu. Warubama tilka sadaqatu tuallifu qalbahu lidukhuli fi lislam au liraghbati fihi, na huenda sadaka hiyo ikampelekea kuupenda Uislamu au kuingia hasa katika Uislamu. Kwa hivyo hakuna kizuizi endapo itakuwa kuna umbali mkubwa kiasi ambacho kuwafikia wale ni vigumu na kuna mashaka na uzito na tabu, kulikoni kumpa yule ambaye wa karibu. Wa karibu atakuwa ni aula kwa hali hiyo, kutokana na hali ambayo imethibiti. Lakini katika asili ni kwamba jirani aliyekuwa Muislamu ni aula zaidi ikiwa unaweza kumfikia kiurahisi kuliko jirani ambaye atakuwa si Muislamu. Wallahu ta'ala a'lam.